Khairi dunya wal akhirah, nayo ndiyo sababu yenye nguvu hiyo takwa, ndiyo sababu yenye nguvu kwa ajili ya kheri ndani ya dunia na akhera. Bimaana ukipata daraja ya uchamungu, maana yake unapata kheri nyingi sana katika haya maisha ya dunia, lakini pia na maisha ya kiakhera. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza ndani ya Qur'an faida ya mtu kuwa na daraja ya takwa, faida yake ndani ya maisha haya ya dunia. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, kwamba mtu ambaye mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha, na akawa ameichukua hii daraja ya takwa akawa anayo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yaj'al lahu makhraja, Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia mtu huyo matokeo. Ikiwa ni jambo walifanya, basi Allah subhanahu wa ta'ala kwa uchamungu wako anajalia matokeo ya jambo hilo. Ikiwa ni makulima, basi kwa uchamungu wako Allah subhanahu wa ta'ala anajalia makulima yako yanakuwa ni yenye baraka. Leo tunalalamika sana kwamba mwaka mbaya, hatukuvuna, lakini yawezekana pengine kutovuna kwako haupo katika uchamungu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa uchamungu wako anakujalia matokeo, makulima yako yanakuwa mazuri. Kama ni biashara unaifanya, basi biashara yako inakuwa ni nzuri zaidi. Kama ni ufugaji unafanya, basi ufugaji wako unakuwa una baraka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si hivyo, Allah anasema wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na anamruzuku Allah subhanahu wa ta'ala mtu kama huyo kwa namna asiyoitarajia. Ndiyo maana leo tunalalamika makulima hatuvuni, biashara haziendi, zimekuwa ngumu. Hii yatokana na kutokuwa na uchamungu katika nyoyo zetu. Kwa hiyo uchamungu umebeba nyanja nyingi sana. Moja ni katika mambo haya ya kidunia yanakuwa ni mepesi mno, lakini pia na akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala unazipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala baada ya maisha haya ya dunia. Fadhli, kwamba taqwa ni anwani ya kila fadhla. Taqwa ni alama ya kila fadhla, wa wasilatun likulli khair, na ni njia ya khairi zote taqwa. Asema wahiya hilyatul anbiyai warusul, Nayo ni kipambo cha mitume anbiya na mitume mursal. Lakini si hivyo, wal auliya, na mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala, wasalihin, lakini pia na watu wema ni kipambo chao taqwa. Asema fahiya babu likulli khair, nao ni mlango wa kila kheri, manjatu min kulli sharri, na ni wokovu wa kila shari. Taqwa. Asema wahiya khawfu min Allah ta'ala, na ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wal amalu bima jaa fi kitabi llahi ta'ala, na ni kufanya amali kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wala amalu bi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kufanya amali kwa mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema wa fawaiduha la tuhsa, na faida zake za taqwa hazidhibitiki. Wa fawaiduha la tuhsa dunya wa ukhra, asema faida zake hazidhibitiki katika dunia na akhera. Minha alhifdh, asema na miongoni mwa faida zake ni kuhifadhiwa. Walhirasatu min al-a'da, lakini pia na kuwa katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na maadui. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anatuambia wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaidahum shay'a, kwamba ikiwa mtasubiri na mkamcha Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha, basi anasema havitakudhuruni nyinyi vitimbi vyao chochote kabisa. Asema pia hiyo takwa ndiyo sababu pekee ya kuwa katika mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, takwa, ukilisema hili neno ni fupi, lakini lina maana mapana sana. Ukishikamana sawasawa ukaipata daraja ya takwa kama tulivyoeleza, maana yake kwanza maisha yako katika dunia yatakuwa ni mepesi mno, lakini pia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio njia pekee itakayekupelekea kuwa katika radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ittaqillaha haithuma kunta, kwamba mcheni Allah subhanahu wa ta'ala popote muwapo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafuatiza baya ulilofanya kwa jema, tamhuha, basi lile baya litakuwa limefutwa na lile jema ulilofanya, lakini usirudi tena katika lile baya. Asema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, lakini pia utengamane na watu kwa tabia iliyokuwa nzuri, uishi na watu kwa tabia nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuhusia kwamba katika maisha yako uishi maisha mazuri na wanadamu wenzako, usiishi kwa uadui, kwa fitina, chuki. Mtume sallallahu alaihi wasallama anatukataza ili uwe katika uchamungu sahihi, basi ni moja ya kuishi na wanadamu kwa tabia iliyo mzuri zaidi. Kwa hiyo tukufu wa Islam, mazungumzo yetu ya leo yatazungumzia juu ya uchamungu, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha, ili tuweze kufaulu katika haya maisha ya dunia na ya kiakhera pia. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuyasikia haya na kuyafanyia kazi ili tuweze kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala at-taqwa likulli khair sababan wa baban wa miftaha wa wa'ada al-muttaqina bis-sa'adah wan-na'im al-muqim fi jannatin na'im. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim والرسول سيد السند العظيم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله في السر والعلن، فإن تقواه يوجب الخلود في دار نعيم. أيها العباد، الموضوع في خطبة اليوم في الحث بها على التقوى. فيا أيها الناس، إن الله تبارك وتعالى أمركم بالتقوى ووعدكم عليها بالثواب والأجر العظيم. فيا عباد الله، فالتقوى هي فعل المأمورات واجتناب المنهيات، وهي السبب الأقوى لخير الدنيا والآخرة. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فالتقوى عنوان لكل فضل ووسيلة لكل خير، وهي حلية الأنبياء والرسل والأولياء والصالحين، فهي باب لكل خير، منجاة من كل شر، وهي خوف من الله تعالى والعمل بما جاء في كتاب الله تعالى والعمل بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وفوائدها لا تحصى دنيا وأخرى، منها الحفظ والحراسة من الأعداء، لقوله تعالى: وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. وهي السبب الوحيد لمحبة الله تعالى ورسوله الكريم. الحديث Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul: wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim: fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi fi sirri wal alan, fa inna taqwahu yujibu al-khuluda fi dari na'im. Ayuha al-ibad, qala Allah ta'ala: qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Qala Allah ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warda Allahumma 'anil khulafa'il arba'atil kiram, أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، رضي الله عنهم وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واختم لنا جميعا بخير منك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك الرؤوف الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك السميع الدعاء يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على